Al Kheri Online TV.
Mheshimiwa Mufti,
Alipata sita.
kiongozi wetu mkuu wa Waislamu Tanzania, Sheikh wa mkoa Alhaji Jongo Ulama,
Ndio sasa.
mdhamini wa BAKWATA Sheikh Magabila na Sheikh Londa na mashehe wengine ambao wote wako hapa, pamoja na Kienezi
Kweli kweli. Sasa maulidi uzinduzi wa muziki ndio
na wengine. Asalamu alaykum.
Sawa.
Leo ni jambo la heri sana, na mfalme anaingia.
Inshallah. Ndio.
Mfalme sio Ulaya, hapa Tanzania tunaye mfalme, mfalme wa Kariakoo. Sheikh Mufti wetu kila anapopata nafasi ya kusimama huwa anasema,
Maisha ya jamii.
toka wewe umechaguliwa kuongoza BAKWATA na ni taasisi kubwa katika taasisi zote za kidini ya Kiislamu nchini. Mazingira ya Waislamu yamebadilika, amani na utulivu kwenye misikiti na jamii imezidi zaidi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kazi kubwa uliyofanya kutuombea kwa Mwenyezi Mungu Waislamu tuwe wamoja. Hakuna kitu kikubwa kama umoja, na umoja wenu ndio unatupa nguvu za kuendelea kufanya ibada, kupata maamrisho ya Qurani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napongeza Sheikh wa mkoa, kaushika mkoa huu vizuri sana, hongera sana. Mjomba wangu Sheikh Jongo ndio mwenye shughuli hii miaka yote tulifanya Ilala, Mheshimiwa Mufti, lakini ameamua kuileta Dar es Salaam mjini, anapo Kinondoni mjini, Dar es Salaam mjini Ilala. Na mwakani, Mheshimiwa Mufti, kwa ruksa yako na kibali chako na idhini yako, tunaomba shughuli hii ifanyike Kinondoni, kama utatoa ruksa ukiruhusu tutafanya, na ukitoa maelekezo mengine tutakusikiliza wewe mudiri mwenye kutueleza. Kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumeleta neema kubwa sana duniani. Watu walipata elimu, sababu kipindi hicho wanawake walikuwa hawana haki, na mtu akipata mtoto wa kike humuua au humtupa moja kwa moja, akiwa kumtupa. Na Mtume hakupendwa na kila mtu, pamoja alikuwa ndio mtume wa Mwenyezi Mungu wa haki. Kuna mwandishi mmoja Michael Hart aliandika kitabu chake katika watu 100 duniani bora katika wote ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bado wako pale. Na ukizidi kumchukia mtu unazidi kufanya mtu apendwe na watu zaidi. Sisi tunampata Mtume bila hata kumwona, sababu Qurani ina nuru fulani kama wote tuipate na kuiamini zaidi. Qurani kitabu kimepanga maisha yetu yote. Kuna sura inaitwa Wal-Asr. Mwenyezi Mungu ameapa kwa muda. Waislamu hatuna muda. Tumeacha muda kwa watu wengine, sisi tumejinyima kuwa kupata muda. Hata katika kuhutubia, ukiambia mtu dakika 3, wewe unataka dakika 50, umalize yako yote hapo hapo. Mimi niwaombe na siku moja nilikuwa natoa kusema haya, nikakumbuka taratibu za Mtume. Alikuja kwenye msikiti wa Maamuri na akasema katika misikiti ambayo inapata muda ni msikiti wa Maamuri. Nafikiri nakumbuka maisha yangu. Maamuri siku ya Ijumaa 7 kasorobo adhana, hutuba 7 kamili sala. Kuna habari nyingi sana jioni na sala. Hii inasaidia watu na wao kujipangia mambo yao. Sababu pengine utamkuta mtu kwenye sala lakini ana fikra zake zikuondoka sababu anakuwa na kazi nyingine. Tupate muda, kila msikiti uandike muda wake, kusali kuanzia saa 7 mpaka 7:30 au 7 mpaka 8, na msikiti unaweza kuanzia saa 7 mpaka saa 7:30 au 7 kasoro mpaka saa 7. Wala sio mimi maneno yangu hayo, maneno hayo ya muda kwa Mwenyezi Mungu aliapo kwa ushiriki wa muda. Mtu anakosea kitu gani?
Hapa
Na sisi mashehe tunafundisha Kiarabu pengine sasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutusimamia, kutuelimisha kwenye dini hii ya Kiislamu. Leo mimi na shughuli nyingine baada ya kutoka hapa. Jana tulikuwa na shughuli kumwakilisha Mufti Dodoma, kulikuwa na msikiti mkubwa umefunguliwa ambao ndio msikiti wa madrasa. Mheshimiwa Mufti, jambo lako limetekelezwa, msikiti umefunguliwa kwa amri yako na madrasa imefunguliwa msikiti kwa amri yako. Tumefanya kama vile leo tuko hapa kwenye shughuli nyingine ambayo ni muhimu sana. Alhamdulillah, kitu kimejaa. Huu ndio Uislamu. Sasa nimesema na shughuli nyingine ambayo ni serikali ambayo itaanza muda mfupi kuanzia kesho. Kwa maana ingekuwa nafasi ya kusalimia na kusema kabla wengine hawajasema. Sina cheo nyingi cha kusema kabla wengine, lakini na mimi nishukuru kwa kunipa nafasi hiyo ili nitoke katika kazi nyingine ya serikali. Nimeshaingia humu ndani wa kumbe tunaisema maamuma kama mimi wengine mtu. Mheshimiwa Mufti, nakushukuru sana kwa kutupa nafasi hiyo ya kuhudumu. Nchi yetu tumemaliza sensa vizuri. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyosimamia sensa, na Waislamu namna walivyoitika na dini zingine kupita mwisho wa rais kupitia sensa. Ndio zikaisaidia serikali kupanga maendeleo yetu. Sensa ndio ikatoa mwanga kwa serikali kujua tuko wangapi na ipange shule ngapi, vituo vya afya vingapi. Kwa hiyo natoa kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana kushiriki kwa ukamilifu. Na namshukuru Mungu tukafanya vikao vya sensa kama kumi kuelimisha Waislamu wasiogope sensa. Wengine walikuwa wanafikiri kwamba sensa ni kitu ambacho hakina. Na shughuli ya leo ambayo inakwenda ni kwenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna anavyosaidia kuendesha sensa. Namwomba Mwenyezi Mungu ampe rehema Mama Samia Suluhu Hassan, amjalie uzima, amjalie afya, ampe nuru, ampe heri, ampe uzima, ampe kila neema ya kuweza kutuongoza vizuri. Mwenyezi Mungu amjalie makamu wake wa rais Dr. Philip Mpango, amjalie vile na makamu na waziri mkuu ajalie wakati Majaliwa na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa namna wao wanavyotuongoza. Mungu Mwenyezi Mungu taifa letu liwe amani, Mungu ulimwengu wote tuwe na amani. Kila mtu akae na imani yake, kila mtu akae na ibada yake. Tuvumiliane, kitu kidogo kidogo tuvumiliane. Mtu anaona juzi kwenye kipindi fulani cha TV moja sitaki kutaja, kuna swali umeulizwa kwenye kusali, unaanza na magoti au unaanza na mikono? Yule mwalimu akasema yeye anaanza na mikono, lakini yule muuliza swali akasema yeye anaanza na magoti. Sasa vitu kama hivi ni vitu si kitu gani?
Mradi wote tuko kwenye la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, inatosha. Hicho ndio kitu kikubwa. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Mufti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa ya kusalimia, kuzungumza na Waislamu wenzetu. Na mimi huwa naokota okota mawili matatu kwa Sheikh Jongo pale au Mahmud, tusaidia sisi kusema sema. Zingine Waislamu mkienda kwenye Hujurati, mnaijua Hujurati? Sheikh, si mnaijua?
Mjini kupeleka maneno ya uongo kugombanisha watu. Mwenyezi Mungu kayaona miaka zaidi ya 1600 iliyopita. Kwa raha ya Qur'ani kujua maneno yake ili tufate na tuweze kuvumiliana. Baada ya maneno haya machache, Mheshimiwa Mungu tunakushukuru sana, asante sana. Allah bariki, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu, akujalie uendelee kutuongoza, na sisi tuko na wewe. Unapopita pale tuna nafasi ya kuja, inshallah lazima tuje, sababu kiongozi mkuu wewe ndio unatuongoza sisi, na sisi tunakuenzi, tunakuthamini. Baada ya maneno haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maneno yako mazuri makubwa, nakushukuru sana. Sallu ala al-habibi Sayyidina Muhammad. Mlango wa kwanza Ustadh Abdullah Rajab.
Unaangalia Al Kheri Online TV.